Mimi nikawaambia msiende kuoga, na mama akasema msiende kuoga. Akasema sawa, tuende kuoga. Kumbe wenyewe akapita huko. Walipopita kurudi wakaanza sijui kutamani kuoga humu. Wamefika hapa.
Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona eneo la tukio hili limewekwa utepe wa tahadhari. Ni tukio la kusikitisha lililopata Wanangereka siku ya jana majira ya jioni. Watoto walikuwa wanacheza mitaa hii, lakini bahati mbaya sana wamekutwa na hiyo adha walipoingia hapa kwenye hili shimo, wakijua ni mazoea ya kuweza kucheza kwenye haya maji. Kumbe maji yamekuwa makubwa mengi, wameweza kuzama. Bahati mbaya watoto watano wamefariki dunia. Ni jambo la kusikitisha. Kama Wanangereka tumepata majonzi makubwa sana sana sana, kama mlivyoona asubuhi eneo hili, na yalitoka maelekezo ya kusema tuweke utepe wa tahadhari, kwa ndo tumeutafuta, tulikuwa tunauweka hapa na nyinyi mmeshuhudia. Tuchukue nafasi hii, nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole watu wote wale ambao wameondokewa na watoto, wazazi pamoja na wanakijiji wote wa kijiji hiki cha kwetu, kitongoji cha Mwalingo, kitongoji cha Lukuyu na kitongoji cha Kataga, kwa sababu ndio maeneo ambayo wameathirika na hili tukio. Lakini pia wanakata nzima ya Makwale, kwa sababu wengine wamefariki eneo hili, lakini wameenda kuonekana sio wanazikwa hapa, wanazikwa maeneo mbalimbali ya kata hii. Kwa hiyo niwape pole sana wazazi, lakini pia sisi tutatoa pole, lakini wazazi ni jambo ambalo ni kubwa, lakini hatuna namna nyingine ya kutoa masikitiko yetu. Yote tunamwachia Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Lakini sisi kama kampuni ya Basai leo na sisi tumeungana na wananchi kuweza kutoa chochote katika hiyo misiba. Kwa hiyo tumetoa majeneza yote matano na tumetoa baadhi ya vitu katika kuziunga mkono zile familia na kuzipa familia pole kwa janga hili kubwa ambalo limeipata. Kipekee nimpe pole sana kuanzia mwenyekiti wa kijiji hiki cha Ngereka, lakini ngazi ya kata Mheshimiwa diwani, lakini pia ngazi ya wilaya Mheshimiwa DC pamoja na viongozi wote wa wilaya ambao wamepata na janga hili. Lakini kipekee sana tufikishe pole zetu kwa kiongozi wa nchi pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu hili tukio hao watoto walikuwa na mategemeo makubwa kwa huko baadaye watakuja kuwa viongozi wa hii nchi. Lakini leo kwa mambo kama haya yametupata, hatuna haja ya kulaumu sana, lakini ni masikitiko makubwa sana kwa kijiji chetu na kata yetu ya Makwale. Mimi hawa ni majirani zangu, kwa hiyo niko hapa toka jana kuungana na wananchi kwa ajili ya tukio hili lililotupata. Lakini pia tutoe tahadhari kwa wenzetu ambao wana watoto mitaa hii, basi waweze kuwachukua watoto waangalie muda wote, wawe mbali na maeneo ambayo yana maji maji kwa sasa hivi, kwa sababu huwezi ukajua chini pana nini. Lakini pia tutoe angalizo kwa watu ambao wana mashimo makubwa kama haya ambayo yapo katika maeneo mbalimbali ya kijiji chetu na maeneo mbalimbali ya kata yetu kuyafikia. Kwa hiyo kampuni ya Basai sasa hivi tumeona kwa sasa hivi uwezo ukaingia hapa na mashine kuja kufikia hili shimo, ila tumeomba tu baada ya kupungua mvua kidogo tutakuja nitaleta mashine hapa excavator ije ifikie hili shimo, lakini pia tutaleta tipa ili kuweza kusaidia hili janga lisitukute tena. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana, na wataka wananchi na naomba wananchi wa eneo hili wawe wapole na wawe watulivu wakati huu wa majonzi. Zaidi zaidi tuendelee kumwomba Mungu na kuwapa faraja wale ndugu zetu waliopata na majanga.
Akasema nendeni ila msichelewe. Mama hawaruhusiwagi kuenda kutembea. Akasema nendeni msichelewe. Akasema sawa, wakaondoka watoto. Mimi nikawaambia msiende kuoga, na mama akasema msiende kuoga. Akasema sawa, tuende kuoga. Kumbe wenyewe akapita huko. Walipopita kurudi wakaanza sijui kutamani kuoga humu. Wamefika hapa, wamesimama, tumesikia makelele. Mama, kuna mtu alisimama hapa alikuwa anachunga ng'ombe. Jaji. Mimi nikamsalimia nikaondoka. Nimefika pale nashangaa wanapiga kelele. Mimi nikaanza kumuuliza dada, nikasema dada, mbona huko watu wanapiga kelele? Akasema Sijui labda ndo wakina Lecho wanapiga kelele huko, wanaokota furu, wakasema ah, achana nao. Ndo kumbe watoto wamejidumbukia humo. Akaja Gila namwambia mama, Lecho amejidumbukia kwenye maji. Na mtoto amemuokoa mmoja. Sisi tumefika hapa ndo hatumuoni mtoto mmoja Lecho na wenzake. Tumekuta tu nguo hapa. Tukaingia sisi kwenye maji. Sasa yule pale mama dada yetu sisi kuna mtoto wake amejitupa kwenye maji. Ndio tukaanza naye alitaka kujidumbukia, wakamshika. Mimi tukajidumbukia mdogo wake mwingine kakaangu na dada na mimi tukajidumbukia kwenye maji. Mwenyewe ambaye alikuwa anachunga ng'ombe ameenda kuwaita watu. Tunafika mle kama mtu anatuvuta.
Nye.
Na mwenye nyumba mke wa mwenye mji hapa akaja naye akaingia kwenye maji, tukaingia naye. Kama mtu vile humu ndani anatuvuta, kama kuna simaku fulani hivi anavuta. Sasa tukaamua sisi tuondoke kwenye maji, wakaja wakubwa watu wazima ndo wakajidumbukia kwenye maji na wakaanza kulalamika. Wakasema mbona humu maji wanavuta, kuna mtu kama anavuta, kama kuna simaku. Wote watu wakaanza kulalamika, wakaokoa watoto, wanaangalia wengine wamekufa, walikuwa wanawaambia kusema hawajafa, wengine wamekufa hapa hapa, wakawabeba haraka haraka wakapeleka hospitalini, wanawaambia watoto wamekufa, mmoja ndo amepona, ambaye alikuwa hapo kwenye maji, hapo alimtoa kwenye hapo kwenye nani, ambaye alimtoa kwenye maji.
Manake wewe ndo watu wa kwanza kabisa.
Alikuwa wa kwanza hapo kwenye ng'ombe, ndo aliyefika akamtoa mmoja akamweka kwenye nanili, ndo akaenda kuita watu, ndo mtoto Gila akaja kutuita sisi kule nyumbani kwao kusema mtoto amejitupa, wenzake wamejitupa na yeye mtoto mdogo wake akajitupa, ndo akaja kutuita. Ndo tulipofika hapa na sisi tukajitupa kwenye maji kama mtu anatufutia kwenye maji.
Hao watoto ni wa kila mtu alikuwa analalamika hivi kwamba anavutiwa kwenye maji. Sawa sawa. I say, Una lipi ya kuiambia serikali labda kwa shimo jinsi lilivyo tunaona?
Mimi naomba tu afukie tu shimo hili hapa.
Tunaona Mheshimiwa Rais anakusikia, lakini mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wanakusikiliza hivi sasa. Una lipi la kuambia?
Mimi nawaambia tu afukie hili shimo. Wape na tahadhari huku watu.
Asante. Umesema nani?
Naitwa Christina Yuda Mwarisi.
Majina naitwa Subira Kibinga. Na Subira natokea kitongoji cha Katago, kata ya Makwale, kijiji cha Ngereka, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Mimi hili tukio nimetoka shambani. Nilikuwa nyumbani, nasikia watu wanakimbia wanalia, wanasema eti kuna watoto sita wamedumbukia kwenye shimo kwenye maeneo ya hapo nanili Katago mwishoni huko Lokuji. Wamedumbukia kwenye shimo watoto sita, wamepatikana watoto wanne. Walipopoa wale watoto tukakimbia sisi kufika huku tunakuta watoto tayari wamepelekwa hospitalini. Tulipofika pale tukakaa, ndo wale wamama wakarudi wamesema wametukatalia watoto, wamesema wabaki huku hospitalini. Sisi tulipofika tu pale tukashuhudia tukaondoka.
Asante. Umesema nani?
Naitwa Subira Kibinga na Subira.
Naitwa Debora Patson Mwambani. Mkazi wa Ngereka.
Ndio.
Hili tukio kwa kweli sikuwepo, siwezi kuelezea sana. Ila nachoomba serikali itusaidie kufikia hili shimo, kwa sababu hili pigo lililotukuta ni kubwa. Tunashindwa hata kuelezea. Ila tunaomba mimi serikali itusaidie. Siwezi kusema mengi.
Asante sana.